Yes bana, mwanzo niliweza kukuletea infos kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, hususani ile siri ambayo wengi walikuwa hawaijui kwamba wale jamaa kuna mmoja aligundulika kwamba ni mtu kutokea katika masuala ya jeshi. Kwa hiyo bana, nimekukusanyia tena picha zingine, lakini nitakusomea kile ambacho jeshi la polisi limekisema. Picha ni nyingi na mambo yanazidi, so wewe endelea kusubscribe, nitakuwa na kuinfo hapo kutoka kwenye mtandao wa X. Jeshi la polisi limesema kwamba linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili linaripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio hilo na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Level Peak iliyoko eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya kibiashara ambayo amekuwa akiwasiliana na kufanya na waliokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25. Jeshi la polisi linahakikisha itawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Ndani hakuna aliye juu ya sheria. So bana, hii inakuja kufuatia hili tukio na nimekukusanyia hizi picha za baadhi ya mtu ambaye inasadikika kwamba anahusika na hilo tukio, na hizi ndizo picha tofauti tofauti akiwa katika taaluma yake ya jeshi hapo, akiwa na magwanda tofauti tofauti, lakini pia akiwa na baadhi ya wenzake. Kwa hiyo bwana, wengi wanalihusisha hili tukio kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anafahamu vizuri namna gani ambavyo shughuli hizo zimekuwa zikifanyika. Lakini pia swala lingine ambalo na kuinform kwamba bwana, sasa hivi penda kula sana unenepe uwe kibonge. Jamaa unene umemsaidia. So usidharau ukawa unaona kwamba kuwa na mwili mwembamba ndo uzuri. Hapana, kuna muda unene unahitajika. So bana, hili tukio ni tukio la kusikitisha na limewasikitisha wengi na linaendelea kusikitisha jamii, lakini pia na watu mbalimbali. Kwa hiyo ukae kwa makini sana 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 sana. So bana, nitakuwekea tena hizi picha uzitazame hapa mwishoni, alafu then drop comment utuambie wewe unaonaje. Je, hiki ambacho kimetokea ama hawa ambao wanahusika na utekaji hawahusiani na jeshi la polisi? Bye bye.